أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allah min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam Waislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ambayo tumeandaa leo. Ni mada ya kuonesha mambo washirikina wanafanya. Kuna watu wanasikia tu washirikina, washirikina, lakini mambo ambayo wanayafanya mpaka waitwe washirikina na Allah kusema wataingia motoni milele hata watoa, hawayajui watu wengi sana. Kwa sababu gani? Hawawezi kuyafanya mbele yao haya ambayo niko nayataja hapa. Nimetoa namba 1 na namba 2, leo tunaongezea namba 3 na namba 4 leo. Maana tunazungumzia namba mbili mbili. Namba 1 namba 2, leo ni 3 na 4 leo inshallah. Leo tunazungumzia kuonesha mambo ambayo yanafanya washirikina mpaka waitwe washirikina, na Allah kusema atawatia motoni milele, na akaanza inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mpaka Allah akaanza ni tawkil, hakika ya Allah hata msamehe yule amekufa mushriki, amekufa na shirki yake, Mungu hata msamehe. Lakini wengine makosa ambayo sio ya shirki atamsamehe mtakaye. Lakini mushriki Allah katia saini, anaanza na nuni taukidi kukazia kabisa kama hatamsamehe, ambaye akiona amekufa na shirki yake, uje kama hakuna msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msamaha na toba aifanyia hapa duniani hajafa, akikaa chini akitubia Mungu atamsamehe. Kwa sababu gani? Kwa mambo anayafanya ya shirki, mambo mabaya anayafanya ambayo hawezi kuyafanya mbele yenu. Atariqatu thalitha, njia ya tatu. Atariqatu sufulia ni maana njia ya chini. Wa hadhi tariqa mashhur, wa hadhi tariqatu mashhuratu baina sahara bi tariqati as-sufulia wa sahibuha takunu lahu majmu'a kabira min ash-shayatin takhdumuhu wa tanafidhu amrahu li'annahu a'zamu as-saharati kufran wa ashadduhum al-ilhad alayhi la'natullahi. Anasema kwamba njia hii inatambulika baina ya wachawi ya njia ya chini, na wale wa kuifanya njia hiyo, lahu majumua, maana wako na majini, wanapenda kutumika naye majini makubwa makubwa, majini makubwa makubwa ambao wanatumika nayo, wanakuwa wanatekelezea amri ambayo jini kaomba, liana a'dham saharati kufra, maki au ni wachawi wa ukafiri wa kupitiliza, lana za Mungu juu yao. Ndio anazungumza sasa ni njia gani ambayo anaitumikisha hawa. Anaita kwa kiufupi.
Anasema yaqumu sahir, ule mchawi anasimama, alaihi laanatullah alaihi, laana za Mungu ziwe juu yake na wale atakayofuata. Birtidai almashaf, maana kwa kuvaa mashafu fi khadamaihi, kwenye miguu yake miwili, ala hayatin hidha, anavaa kama vile kiatu. Unaona, hii ni njia ambayo wanapenda kuifanya hawa washirikina washirikina ya njia ya chini, maana washirikina wa chini kabisa, maana wenye ukafiri wa kupitiliza, maana anachukua nini, anachukua masafu anavaa chini ya miguu yake kama vile modeli kiatu. Thumma yadkhul bi al-khalla, kisha anaingia nao chooni. Maana anachukua masafu kama vile mfano undo masafu huyo, unaona masafu huyo anavaa hapa huku chini, na ni mfano anavaa hapa chini ya kia hapa, anautia hapa, alafu anakaa vile anachukua kamba anavaa, na huyu tena anachukua tena hapa tena masafu anatia chini ya kiangio chake, anatia na kamba, alafu anatembea nao mpaka anaenda nao choni, anaukanyaga kama modeli kiatu. Unaona, kama modeli kiatu. Sasa haya hawezi kuyafanya mbele yako, kama modeli kiatu, anaingia nao choni. Thumma yabda fi tilawati atalasim alkufriyan dakhila alkhalla, kisha anaanza kusoma yale matalasimu yake ya ukafiri ile kule kule choni, yale matalasi bago bago basele make anaita ile majini majina anaita ile majini makubwa makubwa, majina yale majini makubwa makubwa, anakuwa anaita, anasema sema, anasema sema kama vile kuyatukuza na kuyafaka vyenye ni vikubwa vya Mungu hivyo, ile matalasimu yake ya ukafiri umo mle. Thumma yakhruju, kisha anatoka mle choni, wayajlisu fi ghurfati, kisha anaenda anaikaa, anatoka kule choni mpaka anafika chumbani, anaikaa kule chumbani kwake. Wayamuru jini bima sha, kisha yule jini anamwambia sasa, unaona, nafikiri unaona vile nimefanya, nimechukua masafu nimeyatia chini ya kiangio changu, nikakanyaga kama vile kiatu mpaka choni kwenye najisi, mpaka choni, mpaka kwenye tundu la choo, nikakidhi haja, umeona, nimekidhi haja, nimekanyaga ule masafu, umeona. Sasa nataka unifanyie haya ambayo nakuamrisha, nataka unifanyie haya ambayo nakuamrisha. Unaona? Fatajidu aljini yusari'una ila ta'ati, hautakuta sasa ujini anaharakia kumtii huyu, watanfidhi awamiri, kisha na anamtekelezea yale atakayomwamrisha. Wa madhalika li illa, si hayo ni kwa sababu lianna kafara billahi alazim, kwa sababu amemkufuru Mola wake. Sababu majina nataka mkufuru, umpinge Mola wako, umkatae Allah, ndio majina. Hapana, unasikia hata jina kichwa kinauma, visunguzungu haviishi, ukisomewa ndio vinazidi. Hapa anataka uviache hivi uende kule umkufuru Mola wako. Ndio maana kina mama, hata kama unasomewa ukisikia vinazidi, chukua subra, vitaisha. Usimkufuru Mola wako. Unaposomewa chukua subra, sababu lengo shetani hataki njia ya kusomewa, anataka njia ya ngoma, njia ya mangoma, njia ya wachawi ndio anataka. Subra, Unaona Waislamu, chukua subra, utamkutana Allah yuko pamoja na wewe. Sasa unatana sasa huyu shetani anakuwa anamtii huyu mchawi. Kwa sababu gani? Anafanya mambo ya ukafiri, sikia anaenda na masafu choni tena ameyakanyaga. Sasa afadhali kwenda nao tu choni tu hivi tu mkono choni ni ukafiri. Sasa unayakanyaga kwenye chini ya kikanyagio chako kama vile kiato, unatembea naye mpaka chooni, ni ukafiri kupitiliza. Sasa ndio maana yule shetani anakuwa mwepesi kumtekelezea mambo yake haraka haraka anayoyataka. Asbaha akha min ikhwani shayatin, anataka kuwa ndugu wa mashetani huyo. Huyo amekula hasara hasara kabisa. Allah tuepushe na ukafiri kama vile huyo, na tuepushe na kufuata washirikina. Wa sharatu fi sahir asfli an yakuna murtakiba almajmua min alkabair. Nasema kwamba sharti ya hao wachawi wa chini, kwanza awe ni mwenye kufanya madhambi makubwa makubwa, ghairu madhakarna, kuliko hata hayo tumetaja yangine bintiani Almaharim, kama vile kumuingilia hata maharimu wake, hata kumuingilia hata mtoto wake, akamuingilia dada yake. Ndio unasikiaga msikia mtu mmoja kamuingilia mtoto wake, mimi mnajua kama ni paraksida. Yeye ni mambo yake ya uchawi, au kamuingilia mtoto wake mmoja, yeye ule baba kamuingilia mtoto wake, kumbe ni mambo ya uchawi, ni mambo ya mauchawi. Sasa lazima afanye madhambi makubwa makubwa kama kumuingilia mtoto wake au mama yake au dada yake, wale ni maharimu zake kuwaoa au aingilie, unaona, au liwatu, au kumuingilia mwanaume mwenzake nyuma, au kumuingilia mke wake nyuma. Ataka muingilia mke wake, mtoto anamuomba hata mke wake huku nyuma kwenye dubura, anamuomba muingilie. Wewe unajua kama ni vitu vya kawaida, ni vitu vyake vya uchawi ambaye anafanya. Maana ni lazima wafanye madhambi makubwa makubwa, wazina pamoja na zina biajnabia, maana afanye zina na wale watu ambao kwake ajnabia kwao wale kawaida, afanye zina na wanawake ovyo ovyo, unaona. Wasubu adiyan, na atukane dini. Utaona dini gani? Dini ya Kiislamu ni akina dini ya Kiislamu na yenyewe huko na yenyewe. Unasikia mtu anatukana hata dini ya Kiislamu. Eba kaka utakufuru. Ah bana kufuru tu gani? Kumbe anasema vile ana mambo yake. Ni watu ambao wanataka wafanye mambo ya ukafiri. Wa kullu dhalika liyardhiya ashaitan, yote anafanya hayo ili amridhishe ule shaitani ambaye anatumika naye, au anafanya madhambi makubwa kwa vile hayo, ndio anakuwa na huyu shetani anakuwa mwepesi kumtengeneza mambo yake. Nafikiri mada hii ya namna wachawi wanavyofanya, nafikiri tumeishia hapo kwa namba 3. Tumeishia hapo kwa namba 3. Tutaenda inshallah namba 4 tuizungumzie wanafanya tena. Hii ni njia ambayo wanafanya wachawi ambao hawezi kufanya mbele yako. Hawezi kufanya mbele yako, wanayafanya wewe hauko. Anakudanganya kwa kisomo, anasoma ruqya, anakudanganya kwa kisomo hicho kama anasoma tiba yake na ruqya, kumbe tiba yake ni mauchawi. Haya ndio anafanyaga mambo ya siri anafanya. Ndio maana unaambiwa usimwendee mshirikina, mpiga ngoma za mizuka, mpiga vipande, mpiga ramli, mfumu, acha kumwendea. Mambo anayafanya huyajui, ndio hayo anayafanya. Mungu atulinde nao tu, Allah tulinde tusiwaendee hawa, pia na sisi tufanye sababu tusikosa kuwaendea. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salamu ala mursalin walhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.